Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Langu jina ni Mchungaji Emmanuel Edward Sinduiji. Tunaendelea mahali ambapo tuliishia, lakini leo ninapenda nikukaribishe na kukuomba uendelee kushare. Unapopata audio hizi za mafundisho, share kwa wengine, utakuwa umehubiri pamoja na mimi na Mungu atakubariki. Kabla ya yote, tunaweza tukamshukuru Mungu tukaomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa msikilizaji huyu uliyempa neema, uliyempa kibali, baba huyu, mama huyu, binti huyu, kijana huyu, popote alipo. Napenda kumkabidhi mbele zako Bwana. Ameacha kila kitu, ameacha muda wake, ameweza kukaa chini na kufuatilia ibada hii na mafundisho haya. Asante kwa sababu utakuwa pamoja naye, na karibu Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi na utufundishe na kutupa maarifa katika jina la Yesu, amen. Ndugu msikilizaji, ninapenda kukukaribisha tena kwa mara nyingine na Mungu akubariki. Tunaendelea na somo letu, sehemu ya 4 ya somo letu, ndoto na tafsiri zake. Tuliangalia katika kipindi kilichopita symbols kwa habari ya alama katika ndoto. Tukaangalia vitu vingi sana, tukaangalia habari ya nyoka, tukaangalia alama ya maji, tukaangalia alama ya kuruka na tukaangalia pia alama ya kukimbizwa na alama nyinginezo. Lakini leo napenda nikupe tafsiri ya ndoto 1 mpaka 20, ndoto 20 ambazo zitaweza kukupa wewe maarifa na hekima ya kuweza kujua nini unatakiwa kufanya unapoota ndoto, unachotakiwa kufanya unapokuwa umeamka na umeona ishara hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kutafsiri haraka bila kuomba kunaweza kuleta changamoto kwako wewe ambaye unapenda kutaka kujua nini Mungu anasema nayo kwa habari ya ndoto. Kwa kuna makosa ya kuepuka katika kutafsiri ndoto. Namba 1 ni kutafsiri haraka bila kuomba, kutumia tafsiri za wengine bila kuthibitisha neno la Mungu. Lakini pia na kuto kuzingatia mkutadha wa maisha, mkutadha wa maisha yako, au wakati mwingine kuogopa ndoto mbaya na kuiacha bila kuikabidhi mbele za Mungu au bila kuomba. Lakini ndoto ni njia Mungu ambayo huwa anaitumia kama tulivyosema mwanzoni kuwasiliana na sisi au kuwasiliana na wewe. Lakini pia Mungu anatumia njia ya ndoto kama onyo, kutuonya na kutuelekeza katika njia iliyo sahihi. Kwa si kila ndoto ni ya Mungu. Nyuma nilitaja aina 4 za ndoto na namna ambavyo unaweza kuzijua. Kuna ndoto za Mungu, ndoto za adui, ndoto za maeneo na ndoto za kuchoka. Lakini pia tafsiri sahihi zinahitaji maombi na neno la Mungu. Huwezi kupata tafsiri ya ndoto ambayo umeiota kama haujakaa katika neno la Mungu na kuomba na kufunga. Lakini leo nitakupa tafsiri zile ambazo nilikuahidi, ni ndoto zaidi ya 32 ambazo nitakupa tafsiri yake, na nilikuahidi kwamba tutajifunza baadhi ya ndoto muhimu sana ambazo huwa zinatokea kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya hofu au ndoto ya kukimbizwa mara kwa mara. Wako watu ambao wanaota ndoto akiwa ndotoni anakimbizwa, lakini anaweza anakimbizwa na watu, anakimbizwa na wanyama, au anakimbizwa labda na kundi kubwa la watu wengi. Au wakati mwingine niliwahi kupata mtu mmoja akasema yeye ameota ndoto anakimbizwa na wanajeshi. Unapowaona wanajeshi katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa ndoto, wanajeshi maana yake ni maadui, ni jeshi la utawala wa giza. Kwa tafsiri ya hii ndoto ni hofu au adui anakushambulia au ni mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Na nilisema katika sehemu ya 3 kwamba ukiona unakimbizwa lakini hawajafanikiwa kukukamata, maana yake wewe uko kwenye mawindo ya adui. Na kwa sababu uko kwenye mawindo ya adui, moja ya kitu cha msingi kitakachokusaidia katika hayo mawindo hawajafanikiwa kukukamata, maana yake ni tahadhari. Unatakiwa kuomba, unatakiwa kujikagua na kukaa vizuri na Mungu. Kwa hiyo kitabu kile cha Zaburi ya 91 mstari wa 3, atakuokoa na kutokana na chuki ya hatari. Kwa hiyo kitabu kile cha Zaburi ya 91 tuisome vizuri hapo, inaweza pia kukusaidia. Nilisema mwanzoni jana kwamba ni lazima unapotafsiri ndoto hakikisha anayekutafsiria au tafsiri yake unaipata kwenye andiko. Kitabu kile cha Zaburi ya 91 mstari wa 3, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfano kuona unakimbizwa na mtu inaonyesha hofu au shinikizo. Omba ulinzi kwa Mungu na mwambie Mungu akupe ufunuo zaidi juu ya maadui ambao wanakufuatilia.
Ndoto ya pili ni ndoto ya uchafu na au uasherati. Kuota ndoto unafanya uzinzi au ndoto ya uasherati. Ndoto hii mara nyingi huwa inakuja kwa ajili ya uchafuzi wa hali ya hewa ya kiroho, lakini mara nyingi wanaoota ndoto hizi kama hajaolewa, kuolewa inakuwa ni changamoto, na kama ameolewa na hajazaa, ndoto hizi huwa zinataki zaidi katika eneo la uzazi, eneo la kizazi na eneo la mahusiano. Kwa tafsiri ya ndoto hii, wakati mwingine dhambi au tamaa zisizo halali, unaweza kawa ni taarifa ambayo inakuonyesha kwamba kuna tamaa, maanake una roho ya tamaa. Na ndoto hii inaweza nikaifananisha au kuiambatanisha na wale ambao wanaota ndoto wanakimbizwa na mbwa au wameng'atwa na mbwa. Kwa hiyo kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 3, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Kwa hiyo tafsiri ya ndoto moja kwa moja, unapoota ndoto ya uasherati au ndoto ya uzinzi, unalala na mwanaume au mwanamke usiomjua, ni uwepo wa vifungo vya mapepo mahaba, lakini pia ni ndoto ambayo inaonyesha kuna uchafuzi au ni tahadhari ya kwamba kuna roho ya uzinzi imeandaliwa au inakufuatilia. Kuna wengine unakuta anaota ndoto ile anataka kuingiliwa tu, anashtuka. Kwa hiyo ni ndoto ya kufanya wewe uweze kupewa tahadhari hiyo unapokuwa hujafanikiwa kufanya. Lakini ndoto ya tatu, ndoto ya kula chakula. Nilifafanua jana chakula, ndoto ya kula chakula. Chakula safi nikasema ni baraka, chakula kibaya ni jaribu au kuna roho za kipepo zinaingizwa ndani yako, kuna magonjwa. Kumbuka chakula unapokula kinaacha kitu ndani, kwa hiyo wengi wanashambuliwa kwa kula chakula. Kwa hiyo nikatoa tafsiri jana nikasema kuna kitu kinaitwa sherehe za kichawi, kuunganishwa kwenye maagano ya kipepo. Kwa unapoota ndoto unakula chakula ambacho uko na watu waliokufa au kijijini kwenu, ni ishara ya kwamba haiishii hapo, maana yake kuna mfumo unaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuona chakula safi ni baraka, kuona chakula kichafu ni tahadhari ya kwamba kuna uwepo wa agano. Na mara nyingi watu wengi wanapoota ndoto hizi ni pale anapokuwa ipo ndotoni, anaona yaani kwenye ile wiki alikuwa kwenye maombi. Kwa anapolala ndotoni inakuja hiyo ndoto ya kwamba yuko kijijini au yuko mahali fulani anakula chakula au maeneo ya kazi. Ndoto ya nne, ndoto za kurudia au kurudi shule au kuchelewa. Kuna watu wanaota ndoto anachelewa kazini, anachelewa shule, ameenda shule akakuta wenzake kwenye mitihani na akawa ameshindwa kufanikiwa kuingia kwenye chumba cha mtihani. Mmoja aliwahi kunieleza akasema, mchungaji, mimi nimeota ndoto niko naingia darasani kwenye chumba cha mtihani, sioni cha kujaza, sijui cha kujaza, na nimepewa majibu nijaze, lakini nimekosa cha kujaza. Lakini wengine katika ndoto ya kurudi shule unaweza kukuta kiuhalisia umeishia chuo, lakini ukaota ndoto uko shule ya msingi au uko sekondari katika uhalisia, au unajikuta labda umesoma mpaka sekondari, lakini unaota ndoto upo shule ya msingi, wakati kiuhalisia mwilini umeishia sekondari. Hizo ni ndoto ambazo zinakupa tafsiri ya kwamba unahitaji kujifunza au kurekebisha mambo. Andiko kitabu cha Mithali sura ya 1 mstari wa 5, Biblia inasema mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mfano kurudi shule ni onyo la Mungu kufundisha au kukufundisha na kukupa tahadhari ya kujirekebisha. Kuna watu unakuta mfano anasema, mchungaji, nimeota ndoto nikiwa ninafanya mtihani, lakini wenzangu wanajaza, mimi sijazi. Kuna uwepo wa roho za majaribu au kukwamishwa zinazopelekeana na uzembe wako, kwa sababu unasema mtihani unauona, maswali unayajua, lakini haujazi. Kuna uwepo wa maisha unayoyapitia, kuna vikwazo au changamoto unazozipitia. Chanzo cha hizo changamoto unazozipitia ni vitu ambavyo ulivifanya ambavyo ni vya makusudi mwenyewe. Kwa unachokihitaji katika ndoto ya namna hiyo ni kuomba rehema, na wakati mwingine upate ulezi wa baba wa kiroho atakayeweza kuwa na neema ya kutafsiri ndoto na kukuombea. Ndoto ya tano, ndoto ya kushambuliwa na wanyama. Nimeelezea kwa ufupi, lakini nitaelezea pia ndoto ya kushambuliwa na wanyama. Kuna mtu anaota ndoto anashambuliwa na wanyama. Kuna mtu anaota ndoto anakimbizwa lakini anang'atwa. Mnyama wa aina yote, iwe mdudu wa mnyama. Katika ulimwengu wa roho kuna jeshi linaloitwa jeshi la vitambaavyo, mifumo ya vitambaavyo, kwamba roho, nguvu za giza, roho za wanyama au roho za wadudu. Ndio maana unaweza kukuta katika uhalisia wakiwa wamekushindwa mwilini, watatumia wadudu, watatumia panya, watatumia nyoka, watatumia vitu mbalimbali ambavyo vinapelekea wewe kushindwa kufikia malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuona simba na kushambulia, maana yake kuona nyoka, hii ni ishara kwamba kuna mashambulizi, na Mungu anakupa tafsiri. Omba ulinzi dhidi ya maisha yako. Kuna mashambulizi ya kipepo yanatokea kwenye maisha yako. Zaburi ya 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndoto ya sita, ndoto za kufa au kuona mazishi. Mwisho wa jambo, maana yake tafsiri yake ni mwisho wa jambo au mabadiliko. Nilikwambia jana kitabu cha Warumi 6 mstari wa 4. Unapoota, kuna mtu anaweza kaa kwenye maombi anaomba, lakini akaota ndoto amekufa au akaota labda mazishi, ni mwisho wa jambo. Huenda kuna kitu unapigana nacho, kuna kitu kinakusumbua kwa muda mrefu. Kwa moja kwa moja unapoota ndoto ya namna hiyo ni ishara ya kwamba ni mwisho wa jambo. Kitabu cha Rumi 6 mstari wa 4 nasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Ndoto ya saba, ndoto za kupoteza viatu. Mchungaji, nimeota ndoto napoteza viatu. Mchungaji, nimeota ndoto nimepoteza ndara zangu, au ni kwa viatu nimeviacha mahali nikaenda kuvifuata sivioni. Na tafsiri yake ni kupoteza ulinzi, heshima au nguvu. Kupoteza viatu ni ishara ya kupoteza nguvu, heshima yako na ulinzi. Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo maana kupoteza viatu ni moja ya kupoteza heshima, kupoteza nguvu. Haina tofauti sana mtu anayeota ndoto amenyolewa nywele. Amepoteza nguvu pia na utukufu na heshima yake. Kwa hiyo kupoteza viatu ni hofu ya kushindwa. Omba mwongozo katika hatua za maisha yako. Ndoto ya nane. Ndoto ya nane, ndoto za kuanguka shimoni au maji kwenye maji machafu. Tafsiri ya kushindwa, tafsiri yake ni kushindwa au hatari za kiroho. Ndoto za kuanguka shimoni au kwenye maji machafu, kushindwa au hatari za kiroho. Zaburi ya 37 mstari wa 24. Kitabu cha Zaburi ya 37 mstari wa 24. Biblia inasema, ajapojikwaa ataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Kwa hiyo kushindwa au hatari za kiroho, mfano kuanguka shimoni, changamoto, omba ulinzi dhidi ya maisha yako. Ndoto ya tisa, ndoto za kurudi nyumbani kijijini. Ndoto za kurudi nyumbani kijijini. Watu wengi wamekuwa wanasumbuliwa na ndoto hizi za kurudi nyumbani au kijijini alikozaliwa, alikokulia. Tafsiri ni utulivu, kumbukumbu au mahusiano ya zamani. Na hii ni isha kuambia kwamba kuna uwepo wa roho za asili ulikotoka zinatenda kazi dhidi ya maisha yako. Kwa kuna utulivu, kukosa utulivu. Na mtu unakuta kisha ndoto tuna kama hii, unakuta tayari maisha yake, hali yake ya kiroho, uchumi wake unabadilika. Kuna mtu mpaka wanampa jina la safari. Ni mtu ambaye akishaotaga na mandoto kama haya sio mtu wa utulivu. Kitabu cha Luka 15 mstari wa 20, mfano wa mwana mpotevu aliyepotea. Kwa hiyo kurudi kijijini, omba kuelewa historia yako na mwongozo wa chimbuko ulikotokea, kwa sababu kuna vita ya malango ya asili ulikotokea inatenda kazi dhidi ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe, ndugu msikilizaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea pia ndugu msikilizaji, ndoto ya 10, ndoto za kubeba mizigo, tafsiri yake dhambi au mzigo wa maisha. Ndoto za kubeba mizigo. Naota ndoto umebeba mizigo, hiyo ni ishara ya mzigo wa dhambi. Kuna taarifa ya kiungu, taarifa ya kimbingu kwamba kuna mzigo unakusumbua au ipo dhambi ya siri na kusumbua. Kwa hiyo Mathayo 11:28, Biblia inasema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kubeba mzigo, omba pumziko la hekima ya Mungu, omba pumziko la Mungu. Wewe ambao unaota ndoto, na mara nyingi mandoto mabaya yanakuwa yapo connected na roho za dhambi na roho za mifumo ya giza. Ndoto ya 11, ndoto za kukutana na watu waliokufa. Kuota ndoto za watu waliokufa au kuota iwe majirani zako au watu wa kawaida. Kwa hiyo unapoota ndoto za watu waliokufa ni moja ya taarifa pia za asili ulikotokea au mifumo ya watu ulikotokea. Na inaweza ikawa umeota ndoto ya upande wa baba, labda utajuaje kwamba ni mizimu au ni roho za asili za upande gani? Inategemea na watu ulioota, labda mjomba, shangazi. Kama ni mjomba ni upande wa mama, kama ni babu upande wa bibi, upande wa mama bibi, labda babu. Hii pia ni moja ya ishara kama unaangalia ni babu wa wapi, ni bibi wa upande gani. Kama ni upande wa baba, maana yake ni taarifa kama upande ni roho za upande wa baba yako zinatenda kazi dhidi ya maisha yako. Lakini pia niliwahi kusema siku moja, ukitaka kujua ni roho gani zinazokutesa, andika majina ya upande wa baba na upande wa mama, afu andika majina yako. Alafu tafuta cases ya ndugu za upande wa baba na ndugu wa mama. Angalia ni kipi ambacho kinakusumbua. Unakuwa na kitiki, utagundua kwamba shida unayoipitia imetoka upande gani. Kwa mfano, shida ya ndoa, shida ya uzao, shida ya kutokufanikiwa imetokea upande gani. Kwa ukishaona hivyo, Yesu anaweza kuponya, lakini lazima unapopeleka hoja uwe na uhakika kwamba hiyo tatizo chanzo chake ni wapi. Ndoto ya 12, kuamka ukiwa mchovu kama ukulala. Hizi ni ndoto za kutumikishwa, uchovu wa mwili, kiroho. Hii ni ndoto ya kutumikishwa. Unaamka umechoka, hujafanya kazi yoyote, huumwi. Ni moja ya ndoto ambazo, na mara nyingi wanaota ndoto za namna hii unakuta hawana kumbukumbu na walichoota usiku. Hakumbuki kabisa nini alichoota usiku. Kwa unakuta ni changamoto na shida katika hilo eneo la ndoto hii. Ndoto ya 13, kukosa kabisa ndoto, watu wanaoota ndoto. Ishara ya mashambulizi ya kiroho kwamba umeshambuliwa na nguvu za giza ni kukosa kuota ndoto kabisa. Wale ambao hawaoti ndoto kabisa, na hiyo unakuta ni ishara kwamba kiroho umefungwa, ufahamu wako wa kiroho umekamatwa, umefungwa. Ndio maana huwezi kujua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, na hawataki ujue, kwa sababu wanajua ukijua utajielewa kwamba wewe ni nani na unaelekea wapi. Bwana Yesu tusaidie sana. Ninaenda haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia. Lakini pia ndoto ya 14, ndoto nzuri zikifuatana ndoto mbaya ghafla. Wiki kadhaa unaota ndoto nzuri afu ghafla ni ndoto mbaya. Hiyo ni mashambulizi ya kiroho. Kwa hiyo ni changamoto baada ya baraka. Maana unakuta ni nguvu za giza zinazopambana kuataki baraka yako. Kuna watu wanaota ndoto nzuri sana lakini hazijai kutokea mpaka leo. Yaani mchungaji, naota ndoto nzuri lakini sijaiona hata moja iliyotokea. Hiyo ni moja ya ishara kwamba tayari kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako tayari adui ameingia na amefanya vitu ambavyo vina msingi. Ndoto ya 15, ndoto za kukanyaga kinyesi. Naota ndoto umekanyaga kinyesi, uchafu. Uchafu, dhambi. Hiyo ni ishara ya dhambi, au kukagua njia unazozipita ni njia ambazo sio salama. Kuota kinyesi na vitu vingine, hiyo ni moja ya ishara ambayo sio nzuri. Kwa hiyo kanyaga kinyesi ni onyo, kuomba msamaha, na moja ya njia unazozipita zikague vizuri. Hizo ni njia ambazo zinakuwa haziko vizuri kabisa. Maana yake ni onyo na taarifa ya kwamba njia unayoipita si njia sahihi, kuna uwepo wa unajisi wa hiyo njia. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kampani ya marafiki zako, hali ya marafiki ulio nao ni taarifa kwamba iko vizuri. Ndoto ya 16, ndoto za kuoga katikati ya watu. Kuoga katikati ya watu wengi, tafsiri yake ni utakaso. Utakaso, lakini pia inategemeana na aina ya watu. Unaweza kuwa unaoga ukiwa na nguo. Kama unaoga huko uchi katikati ya watu, ndoto ya kuoga inaweza kuashiria ni baraka, lakini ndoto ya kuoga katikati ya watu, watu wanakucheka, ni aibu. Ni sasa na mtu anayejisaidia katikati ya watu. Mtu anayejisaidia kinyesi katikati ya watu ni moja ya ndoto inayoashiria aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kuota ndoto hii, unaoga au mvua inakunyeshea. Ni ishara ya baraka, lakini pia inategemea na mkutaza wa ndoto na mazingira ya ndoto. Nimekwambia usikalili, unatakiwa uwe makini katika hilo eneo. Ndoto ya 17, ndoto ya kwenda chooni na kushindwa kujisaidia.
Mchungaji, nimekuwa naota ndoto, nasema labda mchungaji, nimekuwa naota ndoto naenda chooni nashindwa kujisaidia, kukuta choo kichafu au watu wamepanga foleni. Ni kushindwa kufanya jambo ambalo linakusumbua kwa muda mrefu. Kuna jambo unataka utatuzi, unatamani kuwa litatuliwe. Kuna uwepo wa roho za maeneo ulipo, roho za asili ulikotokea ziko zinafanya kazi. Manake unapojitahidi, kuna mtu anajitahidi kusimama labda kiroho anashindwa, au labda kuna jambo limemkamata muda mrefu sana. Na ndoto hizi mara nyingi zinafanana na ndoto za wale wanaoota wanaenda hospitali, wanapimwa, wanaambiwa na magonjwa ya mfano mtu anaenda hospitali anapimwa, anaambiwa na kansa, ana ukimwi. Unapoona hivyo ni ishara kwamba kuna jambo ambalo linakusumbua, unalitafutia ufumbuzi, lakini unakosa ufumbuzi wa hilo jambo. Kwa hiyo ni tahadhari ya kiroho kwamba uombe. Kuna jambo liko ndani ya moyo wako linakusumbua, lakini umekosa ufumbuzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 51 mstari wa 10 inakwenda haraka haraka. Ndoto ya 18, ndoto za kuachwa na gari safarini. Ndoto za kuachwa na gari safarini. Sasa tafsiri yake ni kutengwa, kuachwa au hofu. Roho za kukataliwa. Mara nyingi unapata ndoto za kuachwa na gari ni moja, lazima ujikague. Kuna mwingine anakuwa na hofu ya maisha, hofu ya kiroho, hana dira katika maisha yake ya kiroho na ya kimwili, lakini pia ni moja ya taarifa kwamba kuna kutengwa, roho ya kutengwa, roho ya kunyanyapaliwa. Kwa kitabu cha Zaburi ya 27 mstari wa 10 utasoma hivyo kwa muda wako. Lakini pia ndoto ya 19, ndoto za kuota umezaa au unafunga ndoa. Ndoto za kuzaa unafunga ndoa hazina maana moja. Kuna ishara ya baraka, kuanzisha mambo mapya, lakini pia inaweza kuwa ni uwepo wa roho za mapepo mahaba, uwepo za marine spirit, roho za bahari. Kwa hiyo si kila ndoto ya kuzaa kuwa ni ndoto ya mapepo mahaba. Kuna mwanzo mpya, kuna baraka, kwamba kuna baraka mpya Mungu anakupa taarifa, kuna baraka mpya kupitia maombi uliyoyaomba. Kwa hiyo kwa sababu ile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 Biblia imesema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama hivyo lazima unakini. Nimekwambia mwanzoni kwamba ndoto haina tafsiri moja. Kwa hiyo you have to be careful kwamba si kila ndoto ina tafsiri moja, inaweza kukupa shida. Hapa mfano ndoto ya kuzaa ndotoni, nimekwambia unajifungua ndotoni, kufunga ndoa ni ndoto ya baraka. Si kila ndoto ya kufunga ndoa ni ndoto ya mapepo mahaba. Lakini pia ndoto ya mwisho ya 20 kwa siku ya leo tutaishia hapo. Ndoto za kufeli mitihani nimeshazungumzia mwanzoni kule, ni roho ya kushindwa, roho ya kushindwa, roho ya uzembe, roho ya kutokutaka kujifunza, roho ya kuridhika. Kwa sababu mtu anayefeli ni mtu ambaye kama alikuwa darasani maana yake alikuwa asomi, na kama alikuwa anasoma amesahau. Kwa kuna roho ya kujisahau ambayo unakuta unajua kabisa hapa lazima nitumie njia hii ili niweze kufaulu, kama siwezi kutoka bila Mungu. Kuna watu katika maisha yao hawawezi kufanikiwa bila Mungu. Na mara nyingi pia wale ambao wanapitia changamoto katika eneo hili la ndoto hizi za kufeli mitihani, kuna watu katika maisha yao kuna uwepo wa madhabahu za giza zisizotaka wafanikiwe kwa njia ya Mungu. Labda ukifuatilia historia ndugu zako wamefanikiwa kupitia waganga kienyeji. Kwa ni lazima ushughulike na madhabahu ya giza ambayo imeanointiwa ndani ya familia, inatenda kazi kwenye familia yenu. Kwa unakuta wote wanaofanikiwa wanafanikiwa kwa kwenda kwa waganga kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, kwa ndoto hizi za leo naomba niishie hapa, lakini nikuombe popote ulipo kushare audio hii na wengine, na tumeanza kuboresha audio zetu kwa ajili ya kuwafikia watu mbalimbali kama unavyosikia audio hivi inavyosikika vyema. Kwa ni vizuri ukashare na watu wengine na kuwakaribisha zaidi katika magrupu yangu ya neno la Mungu. Na kupitia ndoto hizi, kama kuna mahali umeguswa unahitaji maombi, ziko namba zangu, lakini acha niombe na wewe kwa muda mfupi. Ikiwa umeguswa pia umebarikiwa kuinua sadaka yako kwa ajili ya huduma, unaweza ukasapoti huduma, kwa sababu tunatengeneza vipindi kukufikia wewe kwa ajili ya utukufu wa Mungu na roho yako ipate kuokolewa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza e Bwana kwa ajili ya msikilizaji huyu uliyempa neema ya kuweza kufuatilia kipindi hiki cha sehemu ya 4 cha ndoto. Baba, nimeweza kumpa picha na tafsiri ya ndoto chache kwa wakati mchache. Bwana Yesu, ninaomba ukampe maarifa na hekima Ya kuendelea kusimama pamoja naye katika jina la Yesu. Yuko aliyetaabika katika ndoto fulani kupitia ndoto hizi, ninabomoa misingi hiyo na roho zote chafu katika jina la Yesu. Ninaharibu kila mikataba na roho za giza katika jina la Yesu. Ninavunja kila aina ya falme za kuzimu, falme za kipepo, falme za majini. Ninaangamiza kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema, ikanene mema kwenye maisha ya msikilizaji huyu. E Bwana, nenda kamuinue, nenda kamguse na kumfungua kila roho chafu na vifungo vya kipepo. Funguka katika jina la Yesu. Ninakufungua we baba, nakufungua we mama, we kijana, we binti uliyeteseka kwenye vifungo vya ndoto, na apisha hiyo madhabahu ikuachie katika jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza uhuru na uzima kwenye maisha yako. Yesu Kristo akuinue, Yesu Kristo afanye jambo kwenye maisha yako. Funguka we kwa uhuru sasa katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umempa neema na umempa kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Barikiwa.